The cardamom, pepper and cinnamon. To see the ruins, historical thing. You know how far we came, so you are welcome. To see the cardamom, pepper and cinnamon. To see the ruins, historical thing. You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Kwa jina naitwa Mudrik Shanisa, mkazi wa Fumba. Nafanya shughuli ya utalii kama unavyoniona, natembeza wageni yani.
Sauti utakuwa
Huu mbuyu una miaka 300.
coverage nzuri.
Ndio. Kwa hivyo wageni wanakuja wanaangalia jinsi ulivyo. Pia unakuwa una matunda yake, yani mabuyu yale, lakini sasa hivi hamna, msimu wake umeisha. Na hiyo hapo ndo matunda yake, ubuyu huo. Sio unaona sote tunaujua ubuyu. Lakini huu unauzwa.
Huu ndo umetoka huku kwenye mti huu au ni mibuyu kutoka sehemu nyingine?
Kwenye mti huu. Kwenye mti huu wanakuwa wanachukua wanatengeza.
Oh. Oh. Haya, mnapata watu wangapi kama kwa siku hivi?
Kwenye hichi kisiwa.
Kati ya watu wangapi mnapata kwa siku?
Siwezi kujua watu wangapi, yani maximum, lakini kama 300 hivi.
Kwa taarifa zilizopo wanafika watu mpaka 600 mpaka 700 kwa siku kwenye kisiwa hichi.
Okay.
Na halafu pia
Ah, sasa mimi nizungumze, lazima huo umemsikia huyo alichokuwa anasema au umechukua?
ni wanafunzi.
Ah, nilikuwa nasema kwa hiyo wafanyabiashara wanaoendesha biashara hapa ndo hawatumii hizo mashine, sio?
Ndio, Yaani kwamba hawa wananchi hawa wageni wanalipia kule kule juu baadhi ya vitu vyao wanapokuja kupata huduma za kama mtu anahitaji buffet, anahitaji nini, analipia kule kule kwenye ofisi.
Mhm. Aha. Analipia. Sawa. Sawa.
Kule anapata mashine ya FD. Lakini akifika huku kuna vitu vinauzwa mbalimbali ambao vile vitu havina mashine.
Kuna vitu vinauzwa.
Unaona kwamba unanunua tu manually, locally, na itakiwa ukinunua upewe mashine ya elektroniki. Kwa hiyo na wale watu elektroniki wana mashine zile FD, natakiwa na huku watu wapate elimu wawe nazo, ili wanapouza wauze kutumia mashine ili serikali iweze kupata zile kodi zake, mapato yake.
Wawe nayo. Mapato. Kwa maana ya hawa wafanyabiashara wa huku. Yaani jambo zuri.
Ndio.
Ni jambo zuri na la muhimu.
Kwa sababu ni watu wengi mheshimiwa, watu 700 na wanatumia dola. Wanatumia USD mheshimiwa.
Ni la muhimu. Sasa huu buyu nani anayeuza? Nani muuzaji?
Tofauti yake inakuwa ni opposite na rasi. Rasi inakuwa imechomoza, lagoon ni sehemu ambayo imeingia ndani kwenye kisiwa, kwenye nini, kwenye cave fulani sasa ndio.
Kama kevu fulani.
Kwa hiyo lagoon siku zote inakuwa ni sehemu ambayo inakuwa iko calm, yani iko shwari kwa sababu imeingia ndani, kwa hiyo maji yake yakiingia yanakuwa yametulia na imepoa. Kwa hiyo hii mfano yakiingia maji yakijaa hapo, maji yanakuwa hayana mawimbi na halafu kutokana na utuliaji wake yanakuwa hata sio baridi sana kama hivyo unavyosema tena, utakapoingia kidogo tu yanakupa hata hamu ya kuogelea ogelea, ndio maana wanaita natural swimming pool wenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo.
Welcome to see the cardamom, pepper and cinnamon. To see the ruins, historical thing. You know how far we came, so you are welcome. To see the cardamom, pepper and cinnamon. To see the ruins, historical thing. You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.